Mechi imemalizika na mmepata ushindi wa goli 3-1. Kwanza mechi ilianza vibaya baada ya Simba kuruhusu goli la mapema sana, lakini dakika kadhaa wakarudisha, wakapiga gongo mbili, goli moja likakataliwa, likapigwa lingine la tatu. Tukahitimisha goli 3-1. Kwako wewe unazungumziaje mechi?
Mechi imeisha salama, mechi ilikuwa ina tafu, sio kama mechi nyingine wanazocheza rede. Sisi leo tumecheza mpira ambao unajulikana, hata Ulaya walikaa wakasimama wakaangalia ule mpira. Yaani sisi Simba tulikuwa ni swala la muda tu, tulikuwa tunajua kabisa wale Waarabu koko lazima tuwafunge. Hii mechi ilikuwa ni ya kwetu. Wao walishindwa kwao, lakini pande zetu sisi tumetamba. Yaani wana Msimbazi siku zote hatunaga baya na hatunaga dogo. Mimi nachopenda kuambia mashabiki wa Simba, ongereni kwa kuja uwanjani, tumejaza, tumepa support timu yetu. Sisi ndo goli lilikuwa goli la pili. Yaani sisi ndo washindaji wa pili, yani wachezaji wa 12 ndo sisi Simba. Mashabiki tumeitika. Mimi kama mzee wa ungo nashukuru sana, mechi imeisha. Ninafurahi katika maisha yangu yote, sijai kufurahi kama leo. Wenzetu walitupigia ngonjera nyingi, walisema sisi hatutotoboa, wao ndo wana timu, lakini tumeona njaa zao zitawaponza. Wanataka wamfilisi Mama Samia, wanashinda magoli mengi kama wanacheza rede, sisi tunacheza football. Simba ndo sehemu ambayo yenye chuo cha mpira. Mabululu mwenyewe umemuona katoka anasema da, samanini wana Simba, natamani kuja Msimbazi, lakini tukasemaje, mdogo wetu tutakupokea. Eti anatuandikia kwenye jezi yake kimya. Mpaka Kiswahili kaambiwa na wabongo eti alivyoshinda goli anakwambia kimya. Tumemnyamazisha mwenyewe. Ukimya umekaa kwao. Umeelewa? Ukimya umekaa kwao. Simba sisi hatunaga dogo. Sisi kwenye pande hizi hatufai. Wenyewe wanatujua. Uwanja ni historia mzuri kwa Simba, una historia na mtu mwingine. Na ndio maana wana ngonjera wameenda kuchezea Zanzibari. Wameenda kule wamewazika ng'ombe 12 kwenye bahari, lakini wanasemaje? Tunawataka. Yaani wao wanatuchokoza na tunawataka.
Tunataka Yanga tena.
Tunawataka tarehe 19 mwezi wa 10, naomba ifike mpaka kesho. Mimi nakwambia kweli, mbele ya Debe Fernandez kuna yule Christian, Lionel Messi, Drogba, Ateba, fundi wa mpira. Umeona vizuri? Kuna Kibu Dennis mkandaji, kuna mtoto mchanga huyo, Man City wanamtaka. Barua, Kevin Barua, yule mtoto ana balaa. Tanzania hakuna mchezaji mzuri kama Barua wa kizawa. Hicho kitu nakwambia kabisa kaa nacho. Na kingine, Mzize nani? Yule anakimbia kama roboti. Ana miondoko, anakimbia kama roboti.
Mzize na Barua unamchukua Mzize.
Barua. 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 Wewe Mzize hajui kukimbia, anakimbia kama roboti. Msikia vizuri. Hivi Simba ile tu inakimbia kama vile. Hapo mwisho wa picha wa viongozi, mimi nasema kweli. Hao viongozi wa Simba mimi nitawapa big up sana mimi. Hii Simba hii. Hii Simba hii. Hivi angalia ule moto na bado tunaongezea moto. Mpanzu umesikia kama ipo Simba? Mpanzu umemsikia kama ipo Simba? Mpanzu yupo juu hapo, alikaa juu na gari yake ile pale. Mpanzu anakula bata tu na Msimbazi. Hapo hajacheza. Mimi nakwambia kabisa kuna Fei Toto tunamtaka huyo.
Ndani ya nyumba.
Tunamtaka disha dogo. Yule mtoto yule sio hela. Bakhresa sisi kama kaka yetu tunamwambia wewe sikiza, nenda pale Bakhresa mwenyewe. Mtoto wake.
Lakini Azam anaweka ngumu kwa Faisal kuweza.
Azam nani anaweka ngumu mtoto, lakini baba ndo mwenye maamuzi. Baba ndo mwenye taasisi, alafu baba ndiye shabiki wa Simba kindaki ndaki. Umeelewa vizuri? Wametubania kwa sababu gani? Walisingizia oh, sisi tunacheza klabu bingwa, Fei Toto tumwache. Sasa hivi anacheza wapi? Lakini Said Bakhresa bosi wa Dar es Salaam lazima atuletee Mo. Ujue Mo, mimi nasema kweli, Mungu naomba ampe maisha marefu yule mtu. Yaani anatuletea Mpanzu, anatuletea watu ambao wanakuja kujua mpira wakina Debe Fernandez, anacheza kama hataki yule mtoto Debe hapo anacheka yani mpaka meno ya mwisho nayaona.
Ili la leo mmeweza kumaliza kwa za kushinda kufika hatua ya makundi.